Okay, Sister Faye, hapo awali ulikuwa katika mahusiano mengine ambayo pia ulifanikiwa kupata mtoto na mzazi mwenzako huyu anafahamika kama Nay wa Mitego. Labda upoje uhusiano wenu na Nay wa Mitego sasa hivi katika kumlea mtoto wenu?
Hivi Nay ni nani? Nay ni nani katika maisha yangu?
Nay ni mzazi mwenzako Faye.
Ni mzazi mwenzangu wapi? Nani aliyekwambia tulivyolala ulikuwepo? Kwa nini unapenda kuniuliza maswali ambayo siyapendi? Hili swali mimi silipendi. Unaona kabisa niko na mpenzi wangu, niko na mume wangu. Mapenzi yetu mapya naingilizia habari ya Nay. Nay ni nani? Kamuuliza yeye. Wewe vipi bwana?
Lakini mna mtoto na Nay, Faye.
Kama tuna mtoto wewe inakuhusu nini labda kwa mfano?
Okay, tungependa kujua kidogo labda uhusiano wako katika malezi ya mtoto kwa sababu mtoto sasa hivi anasoma, anahitaji ada ya shule na nini.
Sitaki kusikia jina la mtu ambaye anaitwa sijui nani, sitaki. Sawa eh? Kama
Lakini ni mzazi mwenzako.
Nenda basi wewe, nenda kamuulize kule, sio mimi. Mimi sasa hivi niko na mahusiano mengine.
Faye, kumbuka una mafansi na mashabiki ambao pia wanapenda kukutazama, wangependa pia kujua kwamba mahusiano yenu katika malezi ya mtoto, ukizingatia mtoto sasa hivi anahitaji kusoma, anahitaji kula nini.
Tuheshimiane basi. Amesema hataki hilo swali, kausha.
Tungependa tujue kidogo kuhusu mtoto wa Faye ambaye amezaa na Nay wa Mitego.
Sijawahi kuona ving'ang'anizi kama nyinyi. Sitaki.
Faye, tukirudi kwenye haki za binadamu, Nay kama mzazi mwenzako, kuna haki ambazo anastahili kusimama kwa mtoto ili mtoto aweze kupata zile haki zake, elimu na maradhi pengine pia. Sasa tungependa kujua Nay anasimama katika nafasi gani kwenye kumlelea mtoto wenu?
Sitaki maswali.
Anasimama jukwani, asante. Mwanangu, tuelewane basi.
Faye, waambie kidogo tu ili wale mashabiki zako pia waweze kujua kitu kinachoendelea kati yako na Nay.
Usijibu.
Ondokeni kwetu, ondokeni, ondokeni kwetu, tokeni.
Tutaondoka, lakini tungependa tujue kidogo kuhusu mtoto kwa sababu pia mtoto ana haki zake kwa baba, na wewe ukiwa kama mama pengine baba yake anasupport vipi?
Mwanangu, tuelewane basi. Babu.
Brother, tutaka tufahamu kidogo tu Sister Faye atuambie kidogo na pia wale mashabiki zake waweze kujua kwa sababu mtoto wake sasa hivi anasoma na nini pengine yeah.
Basi chunga usije ukabamizwa. Yeah.
Faye, tungependa tuzungumze kidogo pia utuambie hili ili wale mashabiki zako waweze kujua.
Anyway, huyu ndio baba. Kama nilizaa na wanaume 20, 10, wawili, mmoja na watoto 100, huyu ndio baba yao. Kama mashabiki wanataka kujua, sawa? Huyu ndo nani? Ndio baba wa watoto wangu. Asante sana.
Kwa hiyo huduma zote za watoto Hosta atakuwa anaziendeleza.
Kila kitu yeye ndo anafanya, kila kitu. Yes, asante sana. Tunakushukuru.
Hosta, Sister Faye amesema kwamba watoto wale huduma zote, elimu, shule na nini pamoja na maradhi, wewe utakuwa una cover kila kitu. Pengine hii
Hata ukitaka nikuhudumie nitakuhudumia.
Faye amesema kwamba wale ni watoto wake pia wanasimama kama watoto wako, lakini the same time wale wana baba zao ambao walizaa pamoja na Faye. Labda sasa wewe kwenye kuangalia upande wa baba zao hawa watoto ipoje?
Kuangalia kivipi?
Yani kwamba kwenye haki za watoto na nini, baba ana nafasi yake katika kuhakikisha mtoto wake anapata maradhi. Sasa wale baba ni wengine, lakini pia at the same time wewe unasimama kwenye huduma za hawa watoto ambao pia ni baba yao wa kufikia.
Asante. Uliza swali lingine, tuendelee na interview, lakini mambo ya kina Nay, mambo ya watoto sitaki kuyasikia hayo mambo.
Bwana Holster pamoja na Sister Faye hakupenda kabisa kuliongelea swala la mzazi wa mwenzake huyu Nay wa Mitego, lakini amezungumza kwa kiasi fulani. Tumeongea pia mengi akisema kuwa Holster kwa sasa hivi ndiye anayesimamia majukumu yote ya watoto hawa. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata update zote zinazohusu entertainment ya Tanzania. Hapa pia tunakutana na shemeji yake na Sister Faye ambaye pia tumeona kipindi fulani hivi alituonyesha tattoo ambayo ameichora ya jina la Sister Faye. Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Fresh kabisa.
Niko poa kabisa.
Bwana, maisha ya hapa yanasemaje mkiwa na Sister Faye?
Asi hapa tuko fresh tu ndugu yangu.
Tuliona kipindi fulani hivi ulituonyesha tattoo kifuani ambayo umechora jina la Sister Faye. Labda kwa nini uliamua kufanya vile au kitu gani ulifikiria ukaamua kuchora ile tattoo?
Kitu kikubwa kilichonifanya nikachora ile tattoo naweza nikasema ni mapenzi ya dhati makubwa niliokuwa nayo kwake. Nampenda sana. Ni mtu wa tofauti sana kwangu. Sijachora tu asi nimechora spambo, no. Lakini kuna sababu nyingi zimenifanya nikachora tattoo.
Ni mtu wa pekee sana kwangu, ni mtu mwenye mapenzi makubwa, mwenye moyo. Na sababu nyingi sana zilizonifanya nikachora. Zingine siwezi hata nikaziweka wazi.
Kimoja pengine utuambie kitu ambacho ulishawahi kukiona kwa Sister Fei kukifanya kwa upande wako, ukaona ile love na ukaamua kuona kabisa kwamba 100% hapa upo na shemeji yako wa kweli.
Kitu kikubwa kwanza, mwanzo Sister Fei nilikuwa namuona kwenye mitandao, naona nilikuwa namchukulia tofauti sana kama watu wengine ambao hawamjui wanavyomchukulia, unaona? Nilikuwa namchukulia tofauti. Hata hivyo kuja swala kakaangu anataka muoe, unaona, kilikuwa ni kitu tofauti sana. Kama familia tulipinga, tulikuja juu. Mwisho wa siku hatukuwa tunajua kilichopo ndani ya boksi. Unaona, wakang'ania, unaona. Mwisho wa siku ikatokea ndoa, wamefunga ndoa, anaishi pamoja. Mimi nimekuja hapa naishi na shemeji yangu, naishi na brother yangu. Nikaanza kuona sasa, nikaanza kumuona yule Sister Fei halisi, sio Sister Fei wa mitandaoni. Nikagundua na vitu vingi sana, unaona. The way alivyonipokea tofauti na mapokezi, unaona, kama tulivyozoea Afrika, mtu unaweza kaenda kwa shemeji yako lakini ukapokelewa tofauti. Unaona, unaweza kukaa siku mbili tu siku tatu ukaanza kupigwa majungu, lakini Sister Fei ni mtu wa tofauti sana. Nimeishi naye kwa upendo hali ya juu, yani zaidi ya upendo. Ni mtu mwenye moyo, mtoaji. Nadhani toka nimefika hapa tushatembelea mayatima. Ni watu wachache sana ni moyo kama huo. Unaweza kukuta mtu ana hela, yani anamiliki hela, lakini kumsaidia tu mtu hata shilingi 100 ni ngumu sana. Lakini hiyo ni ya, nikaona ni kitu gani ambacho naweza nikamfanyia kitu kikubwa, unaona, ni zawadi gani ambayo naweza nikampa. Ningekuwa na hela ningesema nimpe, nimbless hata gari hata nyumba, lakini uwezo sina. That's why nikasema hebu ngoja niweke hata alama yake kwenye mwili wangu, unaona. Sijai kufikiria kuchora tattoo. Ni tattoo ya kwanza nimechora, unaona, na nimechora kwa kumaanisha na mapenzi makubwa sana kwake, yani ya zaidi ya shemeji.
Okay, bwana huyu hapa ni shemeji yake na Sister Fei, lakini pia ni mdogo kabisa wa Holstar. Sasa ile tattoo uliyochora kifuani, mashabiki na watu wanaotazama Jicho la Uswazi time hii hapa hawaioni. Pengine ungewaonyesha kidogo waione ili waweze kuamini sasa kile ambacho kipo katika mwili wako.
Bwana, si washaiona kwenye mitandao, kwa post mara
Waonyeshe kidogo.
wakitembelea shemeji wa Sister Fei wataiona, ila sio mbaya.
Yeah, waonyeshe kidogo ili waweze kuiona.
Nionyeshe, unajua ni kitu ambacho hakifichiki, maana nichora kwenye kifua changu.
Yes, bwana, hii ndo tattoo ya shemeji yake na Sister Fei, mdogo wa Holstar, ambayo ameichora kifuani kwake, ameandika Sister Fei. Nadhani hii ni love kubwa sana kwa Sister Fei. Na turudi sasa kwa Sister Fei tuone naye pia anachukuliaje hii tattoo baada ya shemeji yake kumchora jina lake. Sister Fei, nimeona shemeji yako hapa mdogo wa Holstar amechora tattoo ya jina lako kifuani.
Hayo sasa ndo maswali. So, nai, no, nai, nai ndo nani?
The first time anakuambia hiki kitu kwamba anachora tattoo au labda kwa mara ya kwanza alikuambiaje kuhusu hii tattoo?
Ano, mimi aliniambia tu shemeji natamani kuchora tattoo. Nikamwambia okay. Basi nikamwambia kesho nitakuwa na time, basi nitakupeleka kwa wachora tattoo. Nikajua labda anataka kuchora labda ua, wewe basi amchore mpenzi wake and something like that. Lakini tumefika kwa mchora tattoo namsikia anamwambia nichore jina la Sister Fei. Hey, nikashangaa kidogo.
Ulijisikiaje alivyotamka hivi?
Kwanza nilishangaa, lakini baada ya kunieleza naomba, naomba please. Nikamwambia kwani usiniombe nyumbani sasa? Kwani umenileta tu kuna nstukiza na nini? Akasema natamani kuchora hivyo, sina cha kulipa. Nikajisikia vizuri ya. Na nikwambie tu, sio yeye tu. Kama ukarimu ndo anauzungumzia kunichora tattoo, basi hata mama mkwe wangu anaweza akachora. Yaani mimi ni mkarimu sana kwa wageni, sana. Sana. Yaani hapa tu ulinizingua ndo maana nilikuzingua, lakini ni mkarimu sana kwa wageni na wasipendi kumfanya mgeni ajisikie vibaya. Napenda kumfanya mgeni awe comfortable kwangu. Yaani nampenda, anipende, awe huru hivyo. Kwa hiyo shemeji yangu yuko huru sana kwangu. Pengine wakati mwingine kuna vitu hata kaka yake amwambii. Unajua anakuja ananiambia mimi tuna solve, tunamaliza, maisha yanaendelea. Yes, I love him.
Okay. Holstar, na wewe kidogo tufahamu pia baada ya kuona tattoo hii ya mdogo wako kwenye kifua chake akiandika jina la shemeji yake, labda wewe ulijisikiaje pia?
Nijisikia vizuri.
Ulimuuliza dogo kwamba kwa nini ulimefikiria kuandika jina la shemeji yako?
Yeah, ni maamuzi yake, ameamua anamkubali shemeji yake, so hawezi ukapinga, unajua eh? Yeah, hawezi ukapinga.
Ni feelings zake kwa shemeji yake, ndio maana kuandika jina la shemeji yake.
Okay, hebu turudini kidogo sasa hapa kwenye ngoma ya Wasinichapie. Tumeiona ngoma, mashabiki wameipokea na nini, lakini pia inaendelea kupenya. Sasa labda wale ambao hawajapata nafasi ya kuiona ngoma hii waweze kupita wapi ili waweze kuona video na ile audio ya Wasinichapie?
Yaani sasa unatilika na maswali mazuri mpaka nakupenda. Ya, yani kwanza ngoja niwape laza kidogo. Nyika nimegenda, we umenituliza, kikomo nimefika, maji kutuama, baba we. Unajua maana ya nyika nimegenda? Yaani Sister Fei nimehangaika lakini Holstar kanituliza.
Ni lugha gani hiyo?
Hiyo ni lugha za kwetu. Kwa hiyo lugha za wenzetu, lakini ndo lugha zetu. Kispaniano? Hispaniano. Ah, okay. Tulitafuta maneno mbalimbali mazuri ya kimapenzi tukapata, unaona? Ndo naye pale akaingia tukaimba nini hivyo ya. Lakini nawaambia tu nyimbo yetu ipo inapatikana YouTube. Nenda kwenye channel yetu, lakini kwenda kule nafikiri bio za Timu Hamisa, maana Timu Hamisa wametusupport sana katika hii nyimbo. Yes, wote wameweka bio yangu ukifika pale ukibofya, lakini pia kwenye page yangu pia nimeweka link, though siruhusiwi kupost. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza link, lakini pia kwa Holstar mume wangu ipo, utabonyeza hiyo link itakupeleka moja kwa moja YouTube. Sasa ukifika YouTube cha kufanya wewe ni kucomment, kulike na kusubscribe, lakini pia kugonga kengele. Kengele kabisa. Unagonga karakanja ili chochote kinachoingia kwenye channel yangu uwe wa kwanza kukiona. Wewe ndo mwanafamilia utakuwa bora kabisa ukigonga hiyo kengele. Sawa jamani. Lakini pia we need management. Tunahitaji ma sponsorship. Yani tunahitaji ma sponsor, tunahitaji kuwa maambassador wa bidhaa mbalimbali. Jamani msiogope. Yes, zamani tulikuwa tunafanya vitu vya ajabu ajabu, but sasa hivi tumeshajibrand tofauti. Njooni, sisi ni bidhaa na nyinyi mje ili tuweze kufanya kazi. 0763 41 66 66, 0763 41 66 66. Hiyo namba utanipata direct ukitaka kupiga, ukitaka kuni WhatsApp hivyo, lakini we need management zenye pesa ambayo itaweza kutubusti kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ila pia tunahitaji kuwa maambassador wa simu, bia, nini nini, maji, vikombe, bakuli, sijui nini. Yani hivyo tunatamani sana kwa huko. Najua mlikuwa mnaogopa kutokana na mambo ambayo nilikuwa nafanya, kutokana na vitu ambavyo si polisi sijui nini, lakini kwa sasa hivi we are okay. So karibuni sana wote.
Okay, asante sana Sister Fei. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update zote zinazohusu entertainment ya Tanzania.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.